Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu waja wema waliobakia, mashaallah, neema almaula wa neema nasir. Ni wenu mkurugenzi wa waja wema waliobakia Maalim Hamisi Mtamwa. Naam, nakupeni taarifa nzuri kabisa, ishara iliyokuwa njema. Waja wema wameonwa, waja wema wameonekana, naam, wamehamasika. Waislamu waja wema wamehamasika. Kwa mara nyingine tena, waja wema wapewa eneo. Waja wema wamepewa eneo, na eneo hili ni kwa niaba ya kuweza kujengwa madrasa, msikiti, nyumba pamoja na vitu vingine. Ni eneo kubwa kabisa. Naam, baada ya Waislamu kuhamasika na kuwaona waja wema ni watu ambao wamejizatiti na ukweli wanao, basi mja mwema akahamasika kabisa, akatoa eneo lake na kukabidhiwa waja wema waliobakia kwa ajili ya kuweza kunufaisha waumini ambao wapo katika eneo husika. Naam, kwa kupewa hati miliki ya wakfu iliyotolewa na mheshimiwa ambaye mja mwema aliyotoa eneo hili. Naam, mja mwema kabla ya hapo aliweza kujenga, alianza kuanza ujenzi wa madrasa ambayo ndiyo kama jinsi mnavyoiona na imekabidhiwa waja wema kwa ajili ya kuweza kuendelea na ujenzi wa madrasa hii. Sasa basi, waja wema wanarudi kwenu tena kwa ajili ya kuweza kuwaomba ili mradi jambo hili liweze kukamilika. Jengo hili litajengwa na waja wema ambao ndio nyinyi. Naam, kama jinsi mnavyoona jengo hili ambalo linahitajika lijengwe na waja wema. Tunahitaji, tunaomba, tunakuja kwenu kwa ajili ya kuhitaji kuweza kumaliziwa jengo hili. Tunahitaji vitu vingi kabisa. Naam. Kwanza tunahitaji tofali kama 500 hivi. Tofali 500 kwa ajili ya kuweza kujenga jengo hili kwanza mwanzo mpaka tunamaliza kufika katika linta ama gebo juu kabisa kama jinsi mnavyoona. Naam, waja wema waliobakia. Maalim Hamisi akabidhiwa kituo. Sasa basi tunaomba kituo hiki Maalim akisimamie vizuri kabisa. Naam, tunahitaji mchango wenu. Mwenyewe ambaye atakayekuwa ameguswa na jambo hili basi anaweza kutoa kile ambacho alichojaliwa. Ukiwa na tofali moja, tofali 10, tofali 100, tofali 50 tunazipokea. Naam, tuko hadhiri, tuko wazi, tuko tayari kwa ajili ya kupokea mchango wenu. Asanteni sana.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa ba'd. Wema, ukweli, wazi na kufanya mtu kupanda hatua moja kwenda hatua nyingine. Naam, ni mimi mwandishi wenu wa waja wema waliobakia, Maalimu Msafiri Mkwai Huseni, na nimefuatana sambamba kabisa jino kwa jino, hatua kwa hatua na Maalimu Hamisi Mtamwa kuja kushuhudia kwa macho yangu kile ambacho mja mwema amekifanya. Ni jambo la kihistoria, ni jambo ambalo halijawahi kuzoeleka kwa hali ya kawaida. Badala ya watu kutaka kuja kupokea taarifa za majuzuu, masahafu, vitabu, sasa waja wema waliobaki amepiga hatua, kaona sasa kwa namna ya utendaji wa kazi na uwazi wa waja wema waliobaki, atoe eneo kubwa kabisa hili, eneo ambalo lipo katika kata ya Kinyerezi, nyuma tu hapo na shule ya Fortuni Nursery School, nyuma tu ya shule ya Fortuni, nyuma tu mja mwema akatoa eneo kubwa kabisa lenye urefu wa mita karibu 25 kwa 25. Naam, mimi nikazie hapa kwenye ujenzi. Ndio jengo letu ni kama linavyoonekana hapa. Hii madrasa imeanza kujengwa hapa na sasa imefika hatua ya kozi ya saba. Hii ni kozi ya saba hii. Jengo limefika katika kozi ya hatua ya saba, jengo la madrasa. Tunachokihitaji sasa hivi ni vitu vifuatavyo. Hapa tunahitaji tofali, tunahitaji mchanga, kokoto, nondo, pamoja na simenti. Lakini hivi vitu lazima tuende navyo hatua kwa hatua. Kwa sasa hivi tunahitaji tofali 500 ili kututoa katika kozi ya saba hii kufika katika kozi ile ambayo inayohitajika. Ni tofali 500, tofali 500 ambazo kila tofali moja gharama yake mpaka inafika hapa ni 1,200.
Ni wewe mja mwema uliobaki, wewe mja mwema uliobaki, wewe ndio wa kununua hiyo tofali moja. Tofali yako moja ukinunua, wewe umejenga pepo yako. Kule kwenye habari za michezo kule tunaambiwa kuna ujenzi, kuna ununuzi wa tofali la ubingwa. Huku kuna tofali la ununuzi wa pepo. Tofali la ununuzi wa pepo. Tofali lako moja, wallahi kama walitoa kwa ikhlasi, kwa nia kabisa, pepo unayo. Ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji wa waja wema waliobaki, tuchangamkie fursa hii, tuchangamkie pepo hii, tuchangamkie pepo yetu hii. Mwenzetu mja mwema aliobaki katoa, basi na sisi tuweze kujenga pepo zetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umeozi hapo eh? Naam. Naam. Sasa mimi moja kwa moja, kwa sababu hili ni jambo la kihistoria, ni jambo ambalo si la kawaida. Kuna mja mwema mzee, mtu mzima kabisa, kaamua kuambatana na sisi moja kwa moja baada ya kumwambia bwana, kuna mja mwema katoa bwana uwanja, katoa ardhi, akasema vijana msimdanganye. Sasa hebu hapa tuungane naye moja kwa moja ili na yeye atoe ushuhuda wake juu ya tukio hilo. Mheshimiwa mzee wetu, karibu katika tukio hili ambalo mja mwema ameamua kuweza kulifanya. Karibu sana.
Asante. Asalamu alaykum warahmatullahi.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu watazamaji, wasikilizaji, kama mlivyoambiwa na viongozi wa waja wema na eneo kama hili, kwa kweli mimi nimehamasika.
Naam. Allah.
Kikubwa zaidi, waja wema wako kazini, hawako kwenye masiara. Mimi nawaombea dua walio hai na waliotangulia, kwa haya yanayoonekana yaonekane zaidi katika utendaji, mtoe vile mlivyoambiwa.
Amina. Amina ya rabbal alamin. Naam. Amin. Amina, amin. Amina ya rabbal alamin.
Allahumma rabbana ghfir lana wal walidina wal jamil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al haya'i min wal amwati.
Amin. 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 Amina, amin.
Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar adhab al qabr adhab al faqr adhab ad dunya adhab al akhirah.
Amina. Amin. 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 Rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Naam.